Sawa, kwa majina naitwa Linus Albogast Mwebuga, ni katibu wa Umoja wa Wanayanga Rwamishenye.
Mm.
Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwakumbusha pamoja na kuwakaribisha pia wale wote ambao tayari wameleta michango yao, wageni waalikwa na wale wote wanaohitaji kutuunga mkono katika sherehe yetu hii ambayo itafanyika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 6 2024.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Mwitikio ukoje mpaka sasa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, jambo tuliliona ni gumu, lakini Mungu ametuwekea wepesi. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa mpaka sasa hivi tunasema tuko ndani ya malengo. Malengo tuliyojiwekea tayari tumeingia, na tunajua kabisa kwamba kupitia redio hii, matangazo ambayo tunayafanya na mnayotusaidia, kwa kweli tunaona mwitikio utazidi kuwa mkubwa na malengo yetu yatazidi pale ambapo tumetarget.
Mm. Mm.
Kwa jinsi ambavyo mwitikio ulivyo, ina maana sherehe kesho itafana.
Yaani ndugu mtangazaji, niseme mpaka sasa hivi sherehe iko tayari kwa sababu maandalizi yote yamekamilika.
Mm.
Ndio.
Na niko hapa, nimetoka ofisini sasa hivi.
Yeah.
Nimeacha pale kadi za mialiko zinazidi kuchukuliwa pamoja na kusambazwa kwa wahusika. Vile vile na wanayanga wengine pamoja na wanasimba pia, wana Azam, kila timu ambao mashabiki wa kila timu wanakuja wanatuunga mkono.
Mm. Wanakosti. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa nao, si wanayanga tu, tutakuwa na mashabiki wa timu nyingine, tutakuwa nao.
Mm. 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 Kwa hiyo mpaka sasa ni asilimia ngapi za sherehe kufanyika?
Nafikiri basi asilimia niseme kama 95 hivi.
Mm.
Niache asilimia 5 kwa sababu yawezekana Mungu akaamua chochote, lakini niseme asilimia 95 tuko tayari. Tuko tayari, tumejiandaa.
Mm.
Miongoni mwa zoezi ambalo mlilitaja siku ya Jumamosi kwamba litakuwepo ni pamoja na kusajili wanachama, licha ya kwamba watahusika kwenye tawi la Rwamishenye, lakini pia watakuwa wanachama rasmi wa klabu ya Yanga. Kwa kipindi hicho kuanzia Jumamosi mpaka kuja leo Ijumaa, kuna watu ambao tayari wameshawasilisha vile vielelezo ambavyo mlivitaja siku hiyo.
Ndugu mtangazaji, kwanza ni washukuruni nyinyi.
Mm.
Kupitia kipindi tulichokifanya mahali hapa tulipata mwitikio mzuri.
Mm.
Walikuja watu kutoka maeneo ya Kiziba huko Bwanja, walikuja watu kutoka Katoro, walifika mahali pale ofisini kwa ajili ya kujiandikisha wakiwa na vile vigezo ambavyo tulivitaja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwamba tayari tunao mashabiki ambao kesho watakwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata kadi za wanachama wa Yanga. Na sisi tuko tayari, tumejiandaa.
Mm. Mm.
Labda nitumie fursa hii kuwakumbusha wana Yanga wote ambao wako tayari na kadi za wanachama wa Yanga wafike pale, na hawajajisajili kwenye tawi lolote, basi wafike siku ya kesho ili tuweze kuwaandikisha kwenye kitabu cha tawi.
Ndio.
Maana tayari tunacho kitabu cha tawi pale ambacho tunaandikisha wale wanachama ambao wako tayari wameshapata kadi, ili sasa tuitafute ile idadi ambayo imewekwa kisheria ili tuweze kupata tawi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwamba tunao wanachama ambao tayari wameshajiandikisha mle kwenye kitabu, takriban nahisi kama wanachama kama 50 hivi. Kwa hiyo hii nusu iliyobaki ndiyo sasa tuko kwenye vyombo hivi vya habari tukiwa hapa BFM. Ninajaribu kuwakumbusha wale wote ambao wanahitaji kadi za wanachama wa Yanga wafike kesho, zoezi la usajili litakuwa linafanyika hiyo saa 6 niliyoitaja. Sasa mimi ni waombe wao wafike kabla ya hiyo saa 6, kuanzia angalau saa 4:30 wafike pale ili usajili ufanyike mapema na ile ratiba nyingine ya sherehe iendelee, isije ikaathiri zoezi lile.
Saa 6. Mm. Mm.
Nitaje vigezo ambavyo wanatakiwa kuja navyo. Yule anayehitaji kadi ya wanachama anatakiwa kuandaa shilingi 29,000, shilingi 25,000 kwa ajili ya 24 kwa ajili ya ada ya wanachama ya mwaka mda na, kwa mwaka mzima, na shilingi 5,000 kwa ajili ya ile kadi.
Yeah. Mm. Ya wanachama.
Na pesa hiyo sio kwamba inakusanywa na sisi, ile pesa itaingia kwenye akaunti ya klabu.
Mm.
Yaani baada ya kuwa amefika mahali pale, tunaweza kumuelekeza tena akaweka mwenyewe.
Ndio.
Mm.
Akifika pale atapewa namba ya akaunti ya klabu na Ile pesa itawekwa kwenye akaunti ya nini? Ya klabu. Sio kwamba ile pesa sisi tutaendelea kukaa nayo, hapana.
Mm.
Mm.
Anaweza kuweka mwenyewe au akafika pale akapata usaidizi kwa ajili ya kuweka ile pesa. Na baada ya hapo ndo sasa tutaingia kwenye zoezi la usajili. Anatakiwa kuja na kadi ya NIDA kama anayo.
Mhm.
Kama hana namba ya NIDA basi aje na kitambulisho cha kupigia kura au leseni na au passport ya kusafiria.
Mm.
Hivi vile vile kama ana email yake, kwa sababu kwenye usajili wa wanachama kwenye kitabu chetu
Mm.
Mm.
email na yenyewe imeelekezwa.
Mm.
Kwa hiyo
Sasa kwa yule mwenye simu ndogo hana email.
haina shida. Haina shida, ila yule mwenye email ni vizuri kwa sababu atapokea ujumbe kutoka kwenye klabu moja kwa moja kwamba sasa wewe ni
Ah, okay.
Mwanachama.
mwanachama na namba yako ni fulani fulani.
Mm.
Na wasiwe na wasiwasi kwenye swala la kadi watazipataje. Baada ya kuwa umejisajili, usajili umekamilika, sisi tunawasiliana na mwenyekiti wa matawi wa mkoa wa Kagera, ndugu Jamali Karumna, tuko naye karibu, na yeye atatusaidia kuwasiliana na klabu
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
ili tuweze kuzipata hizo kadi. Na mpaka nasema hivi basi tunaendelea kushirikiana naye, ndiye aliyetusaidia kufikia hapo tulipofikia. Kwa
Mm.
Mm.
kushirikiana na mwenyekiti wetu wanapambana kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa na tawi Rwamishenye.
Mm.
Mwenyekiti wetu Bwana Jose Kamdingi amebeba maono, anahitaji Rwamishenye tuwe na tawi, ndiyo maana
Mm.
Mm.
anapambana hivi. Kwa hiyo niwaombe wanachama wote wa Umoja wa Wanayanga Rwamishenye ambao bado hawajafika, wako mbali, wengine wanatuahidi kwamba wako safarini, kwa sababu tuna wanachama mpaka wengine wako nje huko Musoma wapi,
Mm.
Mm.
lakini wamesema kwa tukio hili lazima tufike. Kwa hiyo niwaombe wafike ili tukio liweze kufana.
Mm.
Ndio, ndio.
Sisi ndio wenyeji, sasa tusije tukajikuta wenyeji tunakuwa wachache halafu
Mm.
Mm.
wageni wanakuwa wengi.
Kuna wale wanachama ambao tayari ana kadi labda alafu hajalipia ada ya wanachama, na mwenyewe kuna sehemu ama akija akifika kwenye sherehe hiyo kesho, anaweza kusaidiwa kwamba anataka kulipa sasa labda.
Ndio ya wanachama. Ndio, yani sisi tunamkaribisha kwa sababu hapa tulipo sisi tuko kwenye hamasa.
Mm.
Mm.
Tuhakikishe hata wale waliokuwa na kadi lakini kadi zimelala, haziko tunataka tuzifue hizo kadi.
Mm. Anataka kuifufua. Mm.
Na ili uwe na tawi ambalo limekizi vigezo, lazima wanachama wote wao wamelipa nini? Kadi.
Mm.
Na sisi tunasisitiza hilo.
Mm.
Tuwaombe wale ambao kadi zao hazijalipiwa watafika pale watapata msaada.
Na mm.
Ndio.
Mm.
Tuko tayari kuwahudumia.
Mm. Huyu
Turudi kwenye sherehe yenyewe ambayo
kuna maswali ya wasikilizaji kidogo kabla hajaendelea Yusuf, kuhusiana na hilo lilo mchakato wa kujiandikisha.
mm.
Huyo anaitwa Runi anasema jamani, tuko wote hadi hapo kwenye free kick. Anasema vipi kesho kadi watakuwa nazo kesho au mpaka makao makuu?
Sisi hatuna kadi.
Mm.
Kadi wenye nazo ni Yanga makao makuu. Sisi tunachofanya hapa tunakisaidia kile kitengo cha usajili wa wanachama,
Mm.
Mm.
ili sasa sisi tuweze kupata wanachama ambao watajiunga katika tawi letu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutachukua taarifa zako na kuzipeleka moja kwa moja kule makao makuu.
Mm.
Yaani usajili utakavyofanyika, sio kwamba sisi tunakusanya taarifa tu.
Mm. Mm.
Sisi taarifa inakusanywa pale, tunaituma kule
Ndio, ndio.
Mm.
na wao wanaingiza kwenye system.
Mm.
Kwa hiyo kadi zitatoka kwa pamoja kule makao makuu.
Mm. Mm.
Wakishamaliza kutengeneza zile kadi watazituma kwetu, nasi tutawajulisha
Ah, yeah.
Mm.
wale wanachama wote ambao watakuwa wamejiandikisha na
Mm.
Mm.
wamepata kadi, basi watakuja pale ofisini kwetu.
Mm.
Tulisha pasema pale Rwamishenye, sehemu ya wanakopaki matipa hapo, kwa mama anaitwa Mama Sadi, ndiye mama yetu hapo, ni mweka hazina wetu hapo, yuko ofisini hapo, ndo atakuwa na basi wakifika hapo hizo kadi watazipata.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
Nafikiri tunapokuwa tuna register pale kuna mawasiliano, namba ya simu ni muhimu,
Ndio.
Yeah.
kwa sababu hata ukishapata kadi basi klabu inaweza ikakukumbuka kwamba kukumbusha jambo au kuwasiliana nawe kwa jambo lolote. Kwa hiyo lazima namba ya simu ni muhimu,
Mm.
Mm.
wasisahau na yenyewe waje nayo.
Na watu wanapenda zaidi akishaona ana kadi, yani hapo ndo anaona Tayari mimi ni mwanachama halali wa klabu ya Yanga.
Ndio. Na bahati nzuri wanapomaliza kusajili taarifa zako zikaingia, wanakutumia ujumbe kwenye simu yako ambayo unakuwa umeiweka pale. Yaani Yanga inakutumia ujumbe wewe.
Okay.
Kwa hiyo mtu atatoka pale amejihakikishia kabisa kwamba tayari wamepokea pesa yangu na wamepata usajili wangu,
Kwamba yeah.
Ndio.
sasa nasubiri kadi. Hilo linatusaidia sana ili kuweka uaminifu kiasi fulani.
Nitaka turudi kidogo kwenye sherehe ya kesho.
Ndio.
Licha ya kwamba Jumamosi hapa nadhani tulizungumza mengi kuhusiana na utaratibu wa mtu ambaye anataka kuhusika labda kwenye sherehe hiyo, anatakiwa achangie kidogo ili sherehe iweze kukamilika. Bado mnapokea au mwisho wa kupokea wale ambao kwa maana ya wale wanaochangia kwa ajili ya sherehe?
Wanaochangia na mwisho labda ni lini?
Asante. Sisi ni wananchi.
Ndio.
Sisi ni wananchi, tunahitaji tupate furaha kwa pamoja.
Ndio.
Tulikuwa tumeweka mwisho ilikuwa ni siku ya jana. Lakini mwenyekiti wetu amesema hapana, haiwezekani tukawa na mwisho wa kupokea pesa. Mwisho itakuwa ni kesho saa 6 kamili. Kesho saa 6 kamili ndo tunasitisha hilo zoezi la kupokea hizo pesa kwa ajili ya michango.
Mchango ya.
Na niwaombe tusisubiri kesho, kwa sababu yawezekana kesho tukawa na mambo mengi.
Yeah.
Tukatingwa na mambo, sasa ukakuta tuna mambo yanaingiliana, alafu usipate huduma. Lakini niwaombe leo, kufikia leo jioni, watu waje walete pesa zao ili waweze kushiriki na sisi.
Na wakumbushe ni shilingi ngapi za kuchangia?
Mchango ni shilingi 15,000. Ni shilingi 15,000. Niwaombe chonde chonde, aliyeko Katoro, aliyeko Kiziba, Bugandika, wapi, Bwanja, hasa huko Bwanja kuna wadau wengi, basi niwaombe waje tushiriki nao. Kanyigo, kuna mwenyekiti wa tawi wa Kanyigo, ni muombe kwa sababu ni mzee wetu, amekuwa akitulea sisi. Tulianza, lakini mawazo ya tawi nahisi tumeanza kuyabeba kutoka kwa yule mzee ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Kanyigo. Kwa hiyo ni muombe, najua kuna wanachama ambao wako mahali pale wanahitaji kukata kadi, basi aje nao. Aje nao, na yeye tumeshampigia simu tukimpa mwaliko, tumuombe kesho afike. Ndio.
Sawa. Tuende kwenye maswali ya wasikilizaji. Anaitwa Esther Bukoba. Anasema mfano nikachukua kadi halafu labda ikapotea, anaweza kupata nyingine?
Nafikiri hilo swala limeshatokea hata kwetu. Kuna mwanachama aliibiwa wallet yake, kwa hiyo na kadi ikawa imepotea. Tulichokifanya, tulijaribu kuzungumza na ndugu Jamali Karumna, naye akawasiliana kule, kwa sababu tayari wewe taarifa zako ziko kule.
Ndio.
Kwa hiyo wanachofanya watazichukua, sisi tutachukua taarifa zako, alafu tutawatumia kule kwamba hii kadi ilifanya nini, ilipotea. Kwa hiyo wao wataingia kwenye system kuangalia kama ile kadi kweli ipo ndani ya system, na baada ya hapo nafikiri watatengeneza kadi nyingine.
Ipo ya. Anaitwa Adelina William maarufu kama Ivan akiwa Bugezi. Hiyo ada anasema hiyo ada ikifika mwisho wa mwaka inagawanywa, na je kiingilio bei gani? Pamoja sana hapo BFM.
Nafikiri hilo swali ni
Inagawanywa.
limejichanganya kidogo.
Yeah.
Hapa nafikiri yeye alisikia swala la ada ya wanachama.
Ndio.
Yeah.
Ada ya wanachama sio ya chama chetu, sio ya umoja wetu wa wanayanga RWAMISHENYE. Ile ada unayolipa kwa ajili ya kadi ile ni inakwenda kwenye klabu moja kwa moja, sio ya kwetu sisi.
Ndio.
Labda naona makusudi yake ilikuwa ni kuzungumzia juu ya umoja wetu kwamba tunapokea wanachama wapya kwa ada ya shingapi na hivyo.
Mm.
Ni waombe ambao wako tayari kujiunga, vigezo viko wazi.
Unaweza ukavirudia kwa faida.
Asante. Basi kigezo cha kwanza, wewe lazima uwe shabiki wa Yanga.
Ndio.
Kigezo cha pili, lazima uwe na kadi ya Yanga. Kama hauna, basi sisi unalipia, tunakushughulikia, unapata kadi kama tunavyowashughulikia sasa hivi.
Ndio.
Kigezo cha tatu, kuna lazima utalipia shilingi 100,000 ambayo sasa ni kiingilio. Na vile vile utanunua sare.
Sare ya kikundi ambayo ni shilingi 32,000.
Mm.
Alafu kigezo cha tatu nafikiri sasa ni kuwa tayari kushiriki katika matukio ya kikundi pamoja na shughuli zote za kikundi.
Mm. Mm.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anasema mimi bwana ninaishi labda Morogoro, kwa hiyo sitaweza kufanyaje kushiriki kwenye nani ya kikundi.
Mm.
Hiyo moja kwa moja inakuondoa, kwa sababu hatuko tayari kushiriki na mtu ambaye hashiriki kwa watu wengine.
Ya kikundi. Mm.
Lakini ilikitokea kwako sisi tunakuja. Kwa hiyo hatuwezi kwenda hivyo.
Ndio.
Labda kigezo kingine tumesema kwamba ni wanaohitajika ni wale ambao ni wazaliwa wa mkoa wa Kagera.
Mm.
Wazaliwa wa mbali kidogo tuko nao wachache, ila tulisitisha kwa sababu walitupa changamoto kwenye swala la kuwahudumia na kuweka uaminifu pia kwa wanapopata misiba, wanapopata na matatizo, tunashindwa kupata uhakika.
Mm.
Kwa hiyo tukaona ngoja tuanze kwanza na la hapa mkoa wa Kagera. Tukifanikiwa katika hilo na wakati huo tunaendelea kuboresha miundombinu yetu. Nikisema hivyo mnajua kwamba lazima tuwe na social network za chama na kila
Mm.
Ndio.
kitu.
Yeah.
Hizo ndizo zinazoweza kutupelekea sisi kupata verification ya matukio ya hawa wanachama ambao wako mbali. Kwa
Mm.
Kwa hiyo hapo msikilizaji hapo anatakiwa, nadhani kuna wengine wamechanganya, yani kwa sababu tumezungumzia vitu vitatu hapo.
hiyo
Kuna sherehe ya miaka 30 ambayo inafanyika kesho ambayo mchango wake ni 15,000.
ndio ndio
Lakini pia kuna wale ambao wanataka kuwa wanachama wa klabu ya Yanga ndio
Mm.
ya Yanga
wanatakiwa sasa alipia 29,000 ili awe mwanachama.
ndio
Mchama ya.
Sasa kuna na hiyo ya kutaka kujiunga kwenye umoja wa wanayanga Rwamishenye.
Umoja. Yeah,
Kwa hiyo hapo watu wanatakiwa wawe aware, amezungumzia vitu vitatu hapo ambavyo ni tofauti kabisa.
vitatu hapo yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani atataja namba yake hapo baadaye kidogo atataja namba ili kwa yule ambaye anahitaji, labda anahitaji swala la sherehe, utampa ufafanuzi mzuri.
Mm.
Anahitaji kuwa mwanachama utapewa ufafanuzi.
Mm.
Anahitaji kuwa mwana umoja wa wanayanga Rwamishenye pia na yenyewe utampa ufafanuzi mzuri. Lakini ile Jumamosi bwana, moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza pia ni hata wale wa timu nyingine wana uwezo wa kushiriki kwenye sherehe ya kesho.
Mm. Wa kushiriki.
Vipi, kuna watu ambao tayari mashabiki wa timu nyingine ambao wameshajitokeza kwamba watakuwepo au wakachangia hiyo mchango wa kuelekea sherehe yenu ya miaka 30 ya ubingwa?
Mm. Kwamba watakuwepo.
Ndio tunao ambao tayari wametuchangia
Mm.
Ndio.
na wamesema watakuwa pamoja na sisi, kwa sababu sisi sio maadui.
Mm.
Ndio.
Mm.
Yanga, Simba, Azam wote ni wamoja, kwa sababu tunaishi kwenye nchi moja na tunaishi kwenye jamii ile ile.
Yeah.
Anakotoka Bwana Yusuf hapa na mimi ndo nakotoka.
Mm.
Kwa hiyo lazima tushiriki pamoja.
Mm.
Basi unapoikosa furaha huku unaweza kuitafuta huku.
Ndio.
Haibadilishi maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wapo ambao wako tayari, kuna ambao wanapata wasiwasi labda, lakini sisi tuna slogan moja.
Mm.
Tunasema tuwe pamoja, sisi ni ndugu, lakini basi tuifanye Yanga yetu iwe ya makombe endelevu. Tunasema, tunasalimiana kwamba Yanga makombe yafanye nini?
Mm.
Yaendelee. Ndiyo slogan yetu ambayo tunaitumia.
Mm.
Ndio.
Mm.
Sasa wenzetu wasije wakalichukulia kwamba ni kwenye kuwadhihaki. Hapana. Tunasema kwa kauli, lakini kwa vitendo tuko pamoja. Tunahitaji tukae pamoja, tule pamoja, tufurahi pamoja. Kwa hiyo yule mwenye wasiwasi kwamba yawezekana mimi nikienda pale nitazodolewa, nitafanyaje?
Mm.
Hapana. Uwe na imani, sisi ni wastaarabu na sherehe yetu ni ya kistaarabu.
Mm. Sawa sawa, muda unakimbia kweli kweli. Kwa kumalizia neno la mwisho kwa wanayanga kwa ujumla kuelekea katika sherehe za hapo kesho.
Kwa kumalizia, ni washukuru wanayanga wote ambao wamekuwa tayari, wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kuhakikisha sherehe hii inafanikiwa. Ni washukuru wote, asanteni sana waliotupa michango yao, na niwaombe kadi zenu ziko tayari, ziko pale ofisini.
Mm. Mm.
Basi kama ofisi ziko Rwamishenye kwenye parking ya Matipa, kuna mfenesi pale, kuna mama anaitwa Mama Asadi yuko pale kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya kugawa hizo kadi.
Ofisi ziko wapi? Mm. Mm.
Kwa hiyo niwaombe Hatuna muda, muda umekwisha. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wako tayari wamechanga 15,000 yao, basi wafike pale wachukue kadi zao. Na wale wengine ambao wanahitaji kupeleka michango, niwaombe wapeleke pale michango na kadi yao, na kadi yako itaondoka nayo pale pale.
Ndio ya.
Hizo ni nani kadi za sherehe ya kesho.
Za mwaliko wa sherehe ya kesho.
Ndio.
Sawa. Wakumbushe pia itafanyika saa ngapi, sehemu gani na ratiba nzima ya sherehe hapo kesho.
Asante. Sherehe yetu itaanza mnamo saa 6 kamili na tutaanza na maandamano kutoka roundabout pale Rwamishenye kuelekea Nkangozi pale kwa Steven karibu na shule ya Henry. Nafikiri mazingira hayo watu wanayafahamu kwa sababu ndio ukumbi ambao uko hapa Rwamishenye. Tutakuwa pale kuanzia hiyo saa 6. Naomba tu wana Yanga wote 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 na wana Simba pia watuunge mkono, mwenye vuvuzela, sare yake, jezi, yani vigoma, mwenye kila anachoona anaweza akasherehesha, basi aje nacho ili tushiriki pamoja katika hayo maandamano.
Vigoma.
Tutakafika pale, basi ratiba nyingine zitaendelea za ndani ya ukumbi.
Bahati nzuri sisi kadi yetu mwalimu, kadi yetu tayari amekuja nayo katibu hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kesho timu Kambani na Friki kimshinde wenyewe kula ubwabwa.
Wakina nani wanaenda? Bwana, nikushukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Bila shaka wamefahamu sherehe ni kesho, kwa hiyo bwana Yanga msikose sherehe yenu hiyo, lakini mashabiki wengine Simba we nenda hata umevaa jezi yako hiyo ya Simba, shabiki wanaruhusu
Wenyewe wanaruhusu.
Tunaruhusu.
kila mtu, kwa hiyo usikose kwenye sherehe
Labda
Labda namba ya simu.
kesho.
ataje namba zake ili
Namba yako ya simu ya
Namba ya simu ni 0685 21 03 57. Hiyo ni namba ya katibu. Lakini vile vile ipo namba ya mwenyekiti pia, na yenyewe nihitaji, ili wale ambao wanaweza wakanitafuta mimi nikawabize, basi wanaweza kumtafuta mwenyekiti.
Ndio.
Namba yake ni 0764 49 41 15.
Irudie.
0764 49
0764
49 41 15.
49 41 15. Irudie pia na ya kwako.
Ya kwangu ni 0685
0685 21 03
21 03 57.
57.
Ndio.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kwa kuja.
Asanteni sana, niwashukuru pia nyinyi na niwakaribishe hapo kesho.
Insha Allah tutakaribia kesho.
Na msituchoke pia.
Haina shida.
Tuko tayari kuja.
tusichokane.